Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV, ni yangu matumaini ya kwamba umzima popote pale ulipo na ukiendelea kuifuatilia Mahaasin. Karibu sana. Hivi sasa ni KAPU la HABARI, kwenye fursa pekee ya kuweza kukujuza kwa yale ambayo yamejiri kitaifa sambamba na habari za kimataifa. Kwa habari za hapa nyumbani utakuwa nami Saadi Suleiman, na hapo baadaye nitaja kukujuza ile ambayo tutasomea habari za kimataifa. Awali yote tuangazie muhtasari miongoni mwa yale ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Wanawake mkoani Iringa washindana vikali katika kuhifadhi Qur'ani na hadithi. Hatua zaendelea kuchukuliwa Hanang kukabiliana na maambukizi ya Mpox. Na katika za kimataifa, nchini Korea Kusini, moto wa msitu wasababisha uharibifu usio na kifani. Sambamba na kutufuatilia kupitia kisimbuzi cha Azam TV, vile vile unaweza ukapata matangazo haya kupitia akaunti yetu ya YouTube TV Official. Karibu tulianze KAPU la HABARI na moja kwa moja tuanze kwa upande wa habari za kitaifa, na kwa siku ya leo tukianzia mkoani Iringa. Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu Tanzania katika mkoa wa Iringa limeendesha shindano la kuhifadhi hadithi na Qur'an kwa wanawake wa Kiislamu mkoani humo. Shabaha kubwa ni kuwajenga kiimani na kufuata miongozo ya dini. Mwanahabari wetu Ramadhani Yahya ametuandalia taarifa hiyo.
Mashindano hayo yamefanyika katika ukumbi wa Chuo cha Kiislamu cha Ipogoro Darul Ulumi, ambapo mlezi wa baraza hilo mkoa wa Iringa Ukhti Halima Isa Sleyum amesema kuwa Waislamu wengi wamekuwa wakisahau usomaji wa Qur'an na hadithi na ndio lengo la kuandaa mashindano.
Tumekuwa tuna utaratibu wa kufanya mashindano ya kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tunazichagua kwenye Riyadhus Salihin. Tulianza kuchukua kwenye Arbauna Nawawi. Malengo ya kuhifadhi hadithi kwa kina mama, kwa sababu tunafahamu hadithi ni katika misingi mikuu ya dini, manhaj aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuachieni vitu viwili hamtopotea baada yake mkishikamana navyo, nayo si vingine ila ni Qur'ani na sunna zangu, yani sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna tunazipata wapi? Tunazipata katika hadithi. Tumekuwa tunafanya hivi kwa sababu hadithi imekuwa kama kitu kilichosahaulika. Kwa hiyo ndio maana tunawahifadhisha, tunawashajiisha wakina mama wahifadhi hadithi. Sisi hatuwezi kuishi nje na Qur'ani na sunna, hatuwezi kuishi nje ya Uislamu. Kwa hiyo ukihifadhi hadithi, tafsiri yake na maana yake, lazima hadithi itakugusa.
Kwa upande wake, Amirati wa mkoa Bi Khatiba Hussein Telaki amewapongeza wanawake wa Kiislamu waliojipa ujasiri na kushiriki katika mashindano hayo ya kuhifadhi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwatia moyo wale ambao hawajaibuka na ushindi.
Si jambo rahisi kwa kila mtu. Kwa hiyo niwapongeze sana sana, lakini pia kwa sababu mashindano ni kila mwaka, wale ambao watakuwa hawakupata labda namba 1, 2, 3 wasikate tamaa, bado waendelee kupambana kwa sababu haya ni mashindano, lazima tupate mshindi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu. Kwa hiyo wasikate tamaa, tunawakaribisha tena mwakani katika mashindano yajayo.
Aidha, baadhi ya washiriki walipongeza baraza hilo kwa kuandaa mashindano hayo, kwani yanawafanya kukua zaidi katika imani ya Kiislamu na kuwajengea maadili yatakayosaidia kuandaa kizazi cha sasa na baadaye.
Mimi sio mhudhuriaji sana wa mashindano ya Qur'ani, na hapa nilipo ni Muslim. Kwa hiyo nimevutiwa na wanaofanya wenzangu, nikaamua na mimi Niingie kwenye mashindano, japo hata nimehifadhi juzuu 2, lakini nimevutiwa nayo na mashindano yameenda vizuri.
An Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah muiradhi, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, qala, alisema, yadkhulu jannata aqwamun, wataingia peponi watu, afidatuhum mithlu afidati twairi, nyoyo za watu hao ni mfano wa nyoyo za ndege. Rawahu Muslimun, imesimuliwa na Imamu Muslim.
Washindi walijinyakulia zawadi mbalimbali ikiwemo pesa taslimu. Ramadhani Yahya, Mahaasin TV, Iringa.
Shukrani sana Ramadhani Yahya kwa undani wa taarifa hiyo. Baadhi ya watumishi na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUM wameshiriki futari ya pamoja na watoto yatima katika kituo cha Raya Islamic Orphanage Center kilichopo kijiji cha Lugono wilayani Mvomero mkoani Morogoro. Ramadhani Idi ana undani wa taarifa hii.
Msafara wa watumishi na wanafunzi wa MUM uliwasili mapema katika kituo hicho ambapo waliomba dua, kuandaa chakula na hatimaye kufutari pamoja na watoto yatima.
Kwani lengo letu lilikuwa ni kuja kuwapa faraja watoto hawa na kuishi nao na kuonesha kwamba wao hawako peke yao, kulingana na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametuhusia kuhusiana na mayatima.
Tumekuja kwa hasa mambo mawili. Jambo la mwanzo kusaidia baadhi ya shughuli katika eneo hili, lakini jambo la pili kuwafariji au kusocialize na vijana ambao tumewakuta hapa. Ndio hasa mambo ambayo yametuleta hapa.
Kulea yatima ni jukumu la kila mmoja katika jamii, ni miongoni mwa mambo yaliyokumbushwa na wanafunzi hao, kama anavyobainisha Rais wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUMSO Adam Hamisi Kimai.
Mimi nimefurahi sana na nimefarijika siku ya leo kuja kwa watoto hawa, kuja kucheza nao, kusema nao, na wao wafurahi, wajisikie ni sehemu ya Watanzania. Kwa ujumla mafunzo ni mengi na tunapaswa kujifunza hasa na kuyachukua na kuona ni sehemu ya jamii yetu kuishi vizuri na kuwalea watoto hawa. Tukipata mwenye sabuni, mwenye nguo, mwenye chochote aje awasalimie watoto hawa.
Mlezi wa kituo hicho Uktiraya Subaha amewashukuru wanafunzi wa chuo hicho sambamba na wanafunzi wa vyuo vingine ndani ya Morogoro kwa kuendelea kumshika mkono kwa nyakati tofauti.
Nipende kuwashukuru Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro kwa kuweza kuja kufurahi na watoto na kufuturu pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza awalipe wanafunzi hawa, kwa sababu chuo changu mara nyingi wanafunzi wengi wanapenda kuja hapa, tunakaa pamoja, tunakula pamoja, tunashare pamoja. Wanafunzi wengi mnanisapoti sana. Watu wanajiuliza kwa nini Ukti Raya hangaiki, haumizi kichwa? Wanafunzi mna mchango mkubwa sana mkijiorganize kwa uchache wenu na udogo wenu. Pesa zenu mnaona ni ndogo, lakini mnafanya mambo makubwa katika kituo hichi. Vyuo vyote vya Morogoro Mwenyezi Mungu atavilipa na avifanyie pesa kila jambo, vyuo vyote vya Morogoro.
Kituo cha malezi ya watoto yatima cha Raya kimekuwa ni faraja kubwa kwa watoto wengi ambao wazazi wao wametangulia mbele ya haki na wale wanaoishi katika mazingira magumu. Nikiripoti kutokea mkoani Morogoro, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Kufuatia kukamilika kwa mradi wa maji ya kisima katika kata ya Miswaki wilayani Uyui mkoani Tabora, wakazi wa kata hiyo wametakiwa kutumia maji hayo safi na salama na kuacha kutumia maji ya kwenye mabwawa ambayo walikuwa wakitumia hapo awali ili kuepuka magonjwa mlipuko ikiwemo kipindupindu. Kutoka mkoani Tabora, Saidi Kapalila ana masimulizi ya taarifa hiyo.
Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Uyui Mohamed Mtulyakwaku baada ya kuweka jiwe la msingi katika mradi huo wa maji uliotekelezwa na wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilayani humo.
Serikali imetuletea mradi mzuri na fedha nyingi, na mtoto wetu wa hapa hapa ametekeleza mradi vizuri na amesevu pesa nyingi. Kwa hiyo tutumie maji safi na salama ili tuepukane na zoezi hili la kipindupindu.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa RUWASA mkoa wa Tabora Mhandisi Joseph Nteria amewataka wananchi kuitunza miundombinu hiyo ya maji ili iwe na tija ya muda mrefu.
Tutunze huu mradi, tusirudi tulikotoka. Najua changamoto ya hapa ni kubwa sana ya maji, jitihada mbalimbali zinaendelea kufanywa kwa mradi huu. Tunawaomba ndugu zetu wa Miswaki, huu mradi muutunze ili ututunze, ili utuhudumie sisi na wenzetu wanaokuja.
Baada ya dhiki ni faraja. Wakazi wa kata ya Miswaki wanaeleza dhiki waliokuwa wakipitia na faraja yao kwa sasa kutokana na mradi huo wa maji kukamilika.
Tulikuwa na ukame mkubwa kweli kwa hii Mshagula, lakini kwa sasa hivi tunafaidika kwa haya maji, tunapata maji ya kuoga, tunapata maji ya kufulia nguo na mambo mbalimbali. Kwa sasa hivi kwa kweli kwa haya maji tunafaidika vizuri sana.
Yaani wakati asubuhi kufuata maji tulikuwa tunaamka asubuhi saa 12 mnaenda kushinda bombani. Mnatoka muda wa saa 8 mpaka hadi saa 12. Mnarudi na maji machafu, lakini sasa hivi tunakunywa maji masafi meupe.
Aidha, mradi huo wa maji uliowekewa jiwe la msingi umegharimu zaidi ya shilingi milioni 358 na unataraji kuwanufaisha watu 5973 katika eneo hilo. Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Shukrani sana Saidi Kapalila kwa undani wa taarifa hiyo kutokea mkoani Tabora. Na sasa moja kwa moja tuelekee mkoani Manyara. Serikali ya wilaya ya Hanang mkoani Manyara imeagiza kuendelea kuchukuliwa hatua madhubuti ikiwemo utoaji wa elimu katika maeneo mbalimbali hasa yenye mikusanyiko ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa Mpox. Hilali Seifriami ana masimulizi ya taarifa hiyo.
Akimwakilisha mkuu wa wilaya Hanang katika kikao na kamati ya afya ya msingi wilaya, katibu tawala wa wilaya hiyo Mwalimu Athumani Likeyeke ameitaka kamati hiyo kuweka ratiba ya kufuatilia mwenendo wa ugonjwa huo ndani ya wilaya na hata mkoa.
Hata kama isiwe ya kila siku, mkaandaa ratiba ya kupata tathmini mpaka sasa tupo wapi. Je, kuna taarifa yoyote hatarishi ndani ya wilaya yetu, lakini pia hata ndani ya mkoa, ili tuweze kujiandaa. Kwa hiyo ni jambo la msingi tusikae tu mpaka tutapokuwa tumesikia tayari wagonjwa wameingia. Kwa hiyo tuwe na ratiba hata kama baada ya siku 2 au siku 3 au siku 4, kadiri mtakavyoona inafaa, tuwe tuna vikao vya kati kati ya wiki kuweza kuona tathmini na kupeana feedback hali halisi ipoje ya hii homa inayosababishwa na virusi vinavyotokana na wanyama jamii ya nyani na wanyama wengine, Mpox.
Mganga mkuu wa wilaya Daktari Mohamed Kodi amesisitiza kufuatwa kwa ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa Mpox.
Maeneo yote ya mikusanyiko tunatakiwa tuwe na maeneo ya kunawa maji tiririka ambako kuna sabuni. Kwa hiyo wajumbe wa kamati hii ya afya ya msingi, swala linaloliomba la kutoka nalo hapa ni kuhakikisha kwamba tunasimamia njia zote za kujikinga sisi wenyewe na kukinga taasisi zetu tunazotoka, kwamba kuna kuwepo na utaratibu wa kunawa maji tiririka na sabuni ili mtu asije akapata maambukizi, na maana mastendi wapi na maeneo mengine yote.
Ugonjwa huwa unaleta taharuki. Kwa hivyo kuwaondolea wananchi hii taharuki ili kila mmoja afanye kazi yake ya uzalishaji kwa amani, ni mimi na wewe, kila mmoja akitimiza wajibu wake. Twendeni tukatimize wajibu wetu.
Baadhi ya wajumbe wa kikao hicho kilichowashirikisha wawakilishi wa makundi mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini na wazee mashuhuri wamepongeza hatua zinazoendelea kuchukuliwa kuwanusuru wananchi.
Mimi naomba daktari aliyopo hii grupu asiache, aendelee nayo kwa nguvu sana, kwa nguvu sana. Kwa kweli wametuonesha wako kwenye nia ya kutusaidia na kutuokoa.
Na lingine ni angalizo, sisi viongozi wa dini tunapokwenda kueleza kule, tusije tukaeleza kwa mfumo ambao italeta taharuki katika jamii yetu. Ndio maana na shauri kama madaktari itawapendeza watufuate sisi kwenye siku za ibada kama Ijumaa na siku ya Jumamosi, Jumapili, ili sisi tunapoeleza alafu wao tukiwapa nafasi kueleza zaidi, basi waumini wetu na jamii nzima Italipokea jambo hili na mafunzo haya, lakini haitokuwa na taharuki.
Taasisi ya tabia za Kiislamu JAI katika mkoa wa Singida imewaleta pamoja wanawake wa Kiislamu katika kongamano la siku moja lililolenga kuelimishana na kukumbushana majukumu ya Waislamu katika kuihudumia jamii. Fuadi Kasim ana masimulizi ya taarifa hii kutokea mkoani Singida.
Kongamano la wanawake wa Kiislamu wa JAI mkoani Singida lililohudhuriwa na mashekhe mbalimbali akiwepo Shekhe wa mkoa wa Singida na kupambwa na wataalam mbalimbali wa dini ya Kiislamu akiwepo Dr. Ramadhan Kabala kutoka hospitali ya rufaa ya Singida. Alihudhurisha mada ya faida ya funga katika kongamano hilo.
Sasa unapokuwa umefunga, mwili unapata nafasi ya kuyeyusha haya mafuta. Na sayansi ya tiba sasa inapendekeza na tafiti zimeshapita, hayo magonjwa yote niliyosema yanazuiliwa na saumu. Ikiwa mtu atafunga angalau mara mbili kwa wiki, na sisi tumeshafundishwa na Mtume Jumatatu na Alhamisi, si ndio? Na masiku meupe, Ashura, sawa. Kwa sisi utakuta tuna siku nyingi za kufunga saumu.
Taasisi ya JAI imekuwa taasisi ya mfano katika kuihudumia jamii katika masuala mbalimbali ikiwemo kuwapatia mahitaji wafungwa gerezani, lakini kuhudumia wagonjwa mahospitalini na mambo mengine ya kijamii. Hivyo Sheikh wa mkoa wa Singida Sheikh Isa Nasor akaomba jamii kuwatizama.
Kuanzia sasa maimamu hao waanze kutafuta 100,000 katika misikiti yao. Ndani yake, ndani ya hizo pesa zitakapopatikana, niombe uongozi wa JAI ununue jora moja la sanda iwe tayari kwa ajili ya kuwahudumia maiti watarajiwa, miongoni mwao ni sisi.
Kwa upande mwingine, kina mama hao wa JAI wakawaomba wanajamii na Waislamu na watu wengine kwa ujumla kutizama kwa jicho la tatu juhudi kubwa inayofanywa na pengine wasiichukulie taasisi hiyo kama ni ya wanyonge, watu wasiokuwa na muda na wadhalili, na badala yake ni jukumu la kila mmoja katika jamii.
Nawahusia sana kina mama, kina baba, kina kaka, vijana wote tushiriki kujiunga kwenye taasisi ya JAI kwa sababu inatoa huduma. Wasichukulie tu kuwa kwamba JAI ni ya wazee. Hapana, JAI ni ya watu wote, ili mradi ni mzima basi unatakiwa ujiunge katika taasisi hii ya JAI ili kutoa huduma kwa wagonjwa.
Sababu zamani na nyuma kule walikuwa wanajua JAI ni taasisi ndogo ambaye haina msaada wote, ina maana watu wamekosa kazi. Kwa sasa hivi wameshajua umuhimu wa JAI. Kwanza wamejua umuhimu wa JAI hata mashehe wetu, sababu mtu akipata shida ya damu lazima akimbilie JAI na apate msaada wa damu.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Fuadi Kasim Watuta wa Mahaasin TV.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, taarifa hiyo kutokea mkoani Singida inatutamatishia KAPU la HABARI kwa upande wa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kulifuatilia KAPU la HABARI, na nikupongeze kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV. Na hivi sasa ni wasa wa mkusanyiko wa habari za kimataifa kama ambavyo yanaletwa masimulizi na Hilali Seifuriami.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu sasa katika habari za kimataifa. Mamlaka za Libya zimetangaza habari ya kuachilia huru wahamiaji ya 82 waliokuwa wakishikiliwa mateka na kundi la wahalifu likidai kikomboleo. Polisi ya wilaya Jufra imesema kwamba wahamiaji hao waliteswa na kubakwa ili kuzilazimisha familia zao kulipa maelfu ya dola ili waachiwe huru. Wanachama wanne wa kundi hilo la uhalifu walikamatwa katika mji wa kati wa Zilla, yapata kilomita 750 kusini mashariki mwa mji mkuu Tripoli, ambapo wahamiaji hao walikuwa wamezuiliwa, ofisi ya mwanasheria mkuu wa Libya imesema. Mmoja wa washukiwa waliokamatwa alikiri kwamba wahamiaji 10 waliteswa hadi kufa wakiwa mateka na kwamba walidai kikomboleo cha hadi dola 10,000 za Marekani kwa kila mateka. Mwezi uliopita polisi wa wilaya Jufra waliripoti kukamatwa kwa kundi la wafanya magendo wa wahamiaji huko Zilla waliotuhumiwa kuwaua wahajiri na kuzika miili yao jangwani, mbali na utekaji nyara na kuwaweka na njaa, ubakaji na kuwauza wahamiaji hao kwa bidhaa. Kutokana na hali ya ukosefu wa usalama na machafuko nchini Libya tangu kutumuliwa madarakani na kuuawa Muammar Gaddafi mwaka 2011, wahamiaji wengi hasa kutoka Afrika huchagua kuvuka bahari ya Mediterania kuelekea Ulaya kupitia Libya. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la uhamiaji IOM, wahamiaji karibu 5,000 wamekamatwa na kurejeshwa Libya, huku 82 wakiripotiwa kufa maji na wengine 58 kutoweka katika maji ya Mediterania. Kwingineko nchini Korea Kusini, moto mkubwa wa misituni unaoendelea kwa siku ya 5 mfululizo katika maeneo ya kusini mashariki umesababisha vifo vya watu zaidi ya 18 huku maelfu wakilazimika kukimbia makazi yao. Rais wa mpito wa nchi hiyo Hans Duck-soo amesema kuwa moto huo umeleta uharibifu mkubwa usio wa kawaida na kuzidi makadirio yote yaliyofanywa awali. Zaidi ya ekari 43,000 za ardhi zimeteketea, majengo zaidi ya 200 yameharibiwa ikiwemo hekalu la kale lenye umri wa miaka 1300 pamoja na viwanda na magari. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni miji ya Andong, Uiseong, Sancheong na Ulsan. Zaidi ya wazima moto 9,000, helikopta 130 na mamia ya magari wanaendelea kupambana na moto huo licha ya hali ya hewa kavu na upepo mkali unaozuia juhudi zao. Serikali imesema bado moto huo haujadhibitiwa kikamilifu. Na Marekani imefikia makubaliano tofauti na Ukraini na Urusi ambapo nchi hizo zimekubali kusitisha mashambulizi baharini na dhidi ya miundombinu ya nishati. Hata hivyo, Urusi imesema makubaliano hayo kuhusu Bahari Nyeusi hayatatekelezwa hadi baadhi ya benki zake zirejeshwe katika mfumo wa kifedha wa kimataifa. Rais Donald Trump ameahidi pia kushinikiza kuondolewa kwa baadhi ya vikwazo dhidi ya Moscow, hususan katika sekta ya kilimo na mbolea, suala ambalo limekuwa likidaiwa na Urusi kwa muda mrefu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesisitiza kuwa makubaliano hayo hayatakiwi kutegemea kuondolewa kwa vikwazo, akiita kauli ya Kremlin jaribio la kujaribu kuchezea utekelezaji wa makubaliano hayo. Mazungumzo haya yalifanyika nchini Saudi Arabia baada ya Trump kuwasiliana na marais wote wawili, yanaonekana kama hatua ya kwanza muhimu kuelekea lengo la kusimamisha vita nchini Ukraine vilivyoanza miaka 3 iliyopita. Hilal Sefuriami, Mahaasin TV.
Shukrani sana Hilali Seifuriami kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kabla hatujaweza kutia utuo katika KAPU la HABARI, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo siku hii ya leo. Wanawake mkoani Iringa washindana vikali katika kuhifadhi Qur'ani na hadithi. Hatua zaendelea kuchukuliwa Hanang kukabiliana na maambukizi ya Mpox. Na katika za kimataifa, nchini Korea Kusini, moto wa msitu wasababisha uharibifu usio na kifani. Na nikushukuru sana tena sana mtazamaji kwa kuweza kulifuatilia KAPU la HABARI kuanzia mwanzo mpaka kufika hapa tamati. Mimi ni Saadi Suleiman ambaye nimesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari za nje ya mipaka ya Tanzania ilikuwa naye Hilali Seifu Riami.
Kwa niaba ya timu nzima ambayo tulishirikiana kwa pamoja kuweza kuleta kapu la habari, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV. Na kabla ya hapo tupate utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA kwa saa 24 zijazo.
Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Mifumo pepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hususan katika maeneo ya pwani yetu ya kusini pamoja na ziwa Nyasa. Kwa maeneo ya pwani ya kaskazini, ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na mifumo anga bado inaendelea kuonyesha viashiria vya upepo wa mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan yale yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu kuelekea kusini mwa nchi yetu pamoja na maeneo ya ukanda wetu wa bahari ya Hindi. Na mamlaka ya hewa inatoa angalizo la vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo machache ya mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Mara pamoja na Simiyu. Hivyo ni vema kwa wananchi wa maeneo hayo kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa siku ya leo, maeneo yanazunguka ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Kwa maeneo nyanda ya juu kusini magharibi, maeneo ya nyanda ya juu kaskazini mashariki, pwani yetu ya kaskazini pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo ya kati mwa nchi yetu, mkoa wa Morogoro pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na maeneo hayo ni makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na yale ya nyanda ya juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Kwa maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya pwani yetu ya kaskazini, pwani ya kusini, mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya nyanda ya juu kaskazini mashariki pamoja na kati mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Mkoa wa Dodoma pia tunatarajia mvua na ngurumo katika maeneo machache. Kwa maeneo ya mkoa wa Mwanza tunatarajia mvua na ngurumo za radi kuendelea katika maeneo machache. Mkoa wa Kilimanjaro mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo machache. Maeneo ya Mbeya mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa kuendelea katika maeneo machache. Mkoa wa Morogoro mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa kuendelea katika maeneo machache. Na kwa mkoa wa Arusha tunatarajia mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.